Kama ulikuwa unamuona Mwijaku kwenye iftari nyingi sana kipindi hiki cha mwezi wa mfungo na ukawa unajiuliza hivi Mwijaku inakuwaje anapata hii mialiko? Mbona kila mahali yupo yeye, na siku nyingine hata ndani ya siku moja anaweza kwenda kwenye mialiko hadi mitatu minne. Anafuturu vipi huku na kule na kule? Tunaye Mwijaku huyo hapa anatuambia sababu ama sifa ambazo zinamfanya yeye kupata mialiko ya iftari mingi. Ukimtoa yeye nafikiri labda huenda Ommy Dimpoz akawa pia ndio yupo kwenye hiyo cheni ya kualikwa sana kwenye sehemu nyingi. Msikilize mwenyewe hapa anafunguka. Kwa nini huwa anapata sana mialiko? Kwa nini tunamwona anashiriki kwenye mialiko mingi sana ya iftari?
Yes, unaweza ukasema hivyo, lakini mimi kwa sababu nawaombea dua, mimi ujue dini nimesoma, kwa hiyo napendaga nikienda kufuturu tunaomba dua. Kwa hiyo utamaduni wangu wakasema unaenda kufuturu sehemu unaomba dua, wanaambizana bwana, ukifuturu na Mwijaku kabla hamjafuturu mnamaliza kuswali mnaomba dua, alafu mnamaliza mnaomba dua, ambao mimi hizo sifanyi riha, sizionyeshi kwa sababu tunafanya ya Allah.
Oh. Okay. Oh, kwa kifupi wewe hufuati chakula.
Unaona? Kwa hiyo pengine wale wanapenda dua zangu, ila chakula nakifuata, vyakula vyao nao vitamu. Ukisema sipati chakula nitakuwa muongo, sababu usema nije kama kwako video, nitafuturu magimbi, nitafuturu mihogo, sasa utatia nazo, utaongeza na tende na tambi, hivyo mimi navimudu.
Unafuata shombo kule, samaki, kuku.
Yes, unatakiwa unafuata shombo, alafu kuna urojo unatengenezwa na kuku tupu, kuna mtoro unatengenezwa na nyama ya mbuzi, yani kuna kuku wa kuoka, kuna kuku wa pishori, kuna kuku wa maji ya sharubati, yani kuna vitu unavipata ambavyo wewe unaona kabisa hivi sivipati.
Mwingine atajiuliza sasa, kwa nini usimwezeshe mke wako akupikie hivyo vyote nyumbani?
Yes, sasa ataweza kuvipika sababu wale wameimport watu wapishi. Mfano kama jana kama ulikuja kwa GSM pale, nilivyotoka pale nikaenda kwa Balhabu. Futari ya Balhabu hatari. Nimekutana kuna mkate unaitwa Balhabu bread, hupati kokote ule. Yaani mpishi alitengenezwa, wao walimdesign wakampa testi zao, yupo kwa sababu ya kupika kwao. Na akifa maana yake huwezi kupata Balhabu bread. Unajua wenzetu walichotushinda kwenye swala la kula wamelithamini sana, tofauti na sisi. Yaani sisi utaenda sokoni utanunua magimbi, chooko, mbaazi, maharage, umemaliza.
Lakini hiyo sio kwa sababu ya uwezo wa mtu wa kifedha labda.
Unanielewa? Hapana, si uwezo kujifunza vitu vyao ni bei rahisi sana. Mimi jana nilikuwa namuuliza Balhabu, mkate wa kawaida, mkate wa kawaida, lakini kuna vitu vinawekwa kuchanganya mpaka mwishoni unapata Balhabu bread. Kwa asali ni ya kawaida, ngano ni ya kawaida, yani kila kitu ni cha kawaida, hamira ni ya kawaida, lakini namna wanavyochanganya mwishoni kitu kinachotoka hauzidi hata, yani kuna muda ule mkate hauzidi hata shilingi 10,000, lakini namna unavyodesainiwa utaalamu ule ndio pale unapotushinda.
Na unawezaje sasa kumaintain ukala hapa GSM ukatoka ukaenda ukala na sehemu nyingine ama kule kwingine unabeba take away?
Sasa hapo no, hamna, unatakiwa upunguze uroho. Yaani unatakiwa ucheze uwe na akili.
Oh.
Yaani mimi nikifika pale sio kila kitu nakula kwanza. Nachagua. Unajua watu leo nitakwenda na mtu, nitamchukua mtu leo nimpeleke. Nitamchukua mtu nitampeleka niende naye pale akafuturu, lakini nimwambie, nimwangalie anakulaje. Kwa sababu unapoalikwa lazima uwe makini. Mfano kama wali mimi sichezi nao, wali sigusi kabisa, andazi sigusi, andazi sigusi, chapati sigusi, yai sigusi.
Wewe nyumbani upo.
Nagusa vitu ambavyo vimetengenezwa vina utofauti. Sasa watu wengi wanashindwa kumaintain kwa sababu akifika atakimbilia wali, atakimbilia mandazi, atakimbilia chapati. Mimi unipate huko. Ndio maana jana umeona nimekuwa ghalibu, nimegusa halwa, nikagusa mkate wa kumimina ule kama watambi, nikagusa pishori. Unaweza kuhisi kama wali, si wali, mayai yamechanganywa mchele kwa mbali, nikagusa, nikapiga nusu, nikafika kwa Balhabu, nikapiga Balhabu bread. Umeona mpaka mwingine nikafunga, nikampelekea mke wangu.